Sijui Nandy atakuja kujisikia vipi au ataweza kumsamehe PIPIJOJO kama akija kusikia kuhusiana na huu uongo ambao PIPIJOJO aliweza kuuzungumza. Sasa na kuwekea clip hapa ya PIPIJOJO uweze kumsikiliza. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa wakati anakutana na Chief Godlove na ilikuwa ni live ya TikTok. Sasa msikilize kwa makini jinsi ilivyoweza kudanganya hapa, alafu mwisho kabisa utakuja kuniachia comment yako. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo ulikuwa huyafahamu yatakuja hapa hapa. Kwa hiyo subscribe hapo chini ya hii video, like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Mimi naitwa Gabi Official. Msikilize PIPIJOJO hapa kwa makini kabisa mwanzo mpaka mwisho.
Watoto tena. Marahaba, jambo.
Jambo, samahani. Asante sana kwanza kwa kunipandisha. Nimekuwa nikitafuta chance muda mrefu ya kuongea na wewe lakini nimekuwa nikikosa.
Karibu sana.
Naitwa Gradi, tumewahi kukutana Mbeya, mimi ndo ambaye nilifanya challenge ile ya Money Talks. Ulikopo Mbeya ukanitafuta TikTok then ukanipa zawadi. Nilikuwa natumia jina la Gradi TZ.
Okay, niambie.
Mimi hapa nilikuwa naomba msaada wako uweze kuwekeza kwenye kipaji changu.
Gadi yule.
Ndo mimi nilifanya challenge ya Amanda kwenye ule wimbo wa Zuchu.
Ehe,
Nilimjibu Zuchu kama mimi ndo Amanda.
niambie.
Samahani, nilikuwa naomba msaada wako uweze kuwekeza kwenye kipaji changu. Nimekutafuta sana na nimeshindwa kukupata. Nilienda kufanya hadi interview Wasafi. Nilivyofanya interview niliwaomba wakufikishie, lakini kwa bahati mbaya ile interview haikupostiwa. Nahitaji sana uweze kuwekeza kwenye kipaji changu. Mimi ni binti mdogo, nimelelewa na single mother. Mama yangu kwetu tupo wanne. Mama yangu kwa sasa hana uwezo wa kufanya kazi, kwa hiyo mimi ndo ambaye na provide kwenye familia yangu. Nina miaka 18 tu.
Miaka 18.
Ndiyo, hivyo nakuwa nashindwa kujiendeleza, kujiwekeza kwenye mziki. Endapo utanishika mkono, nitaweza kuisaidia familia yangu kwa sababu ni familia hali ya chini. Mimi ndo ambaye ni provide kila kitu, chakula, mavazi na nina wadogo pia ni wadogo sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana msaada wako uweze kuwekeza kwenye kipaji changu.
Okay. Wewe ina maana hauombi pesa bure, unaomba niwekeze kwenye kipaji chako iwe kama biashara, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi nipo Dar, naishi Mabibo. Familia yangu ipo Mbeya.
Familia iko Mbeya.
Ndiyo.
Kwa hiyo kitu ambacho unatamani kutoka kwangu?
Natamani uweze kuwekeza sana kwenye kipaji changu, ndio maana always nikiposti nimekuwa nikikutag kwenye video zote. Mimi ninaimba, ninaweza kutunga, naandika nyimbo zangu mwenyewe, naimba. Pia ni performer, ni dancer.
Okay. Baada ya kufanya ile challenge watu wakakuona, ikawaje? Yani mbona ikawa kimya? Yani sijaelewa.
Nilifanya challenge ya Amanda ikaenda, ilikopo tu ni trending ya wimbo. Hivyo nikaona kwa sababu nilienda kupitia Amanda na ule upepo wa Amanda ukawa umeishi, nikaona kwa nini nisije sasa na jina langu mimi nianze upya kama msanii sasa. Ndio maana nimebadilisha jina, sasa hivi naitwa PIPIJOJO. Lakini nashindwa kuwa na mwendelezo kwa sababu mziki sasa hivi unahitaji uwekezaji na kwa sina uwezo kwa sababu nataka ni provide kwenye familia. Mimi mwenyewe ku maintain kuishi Dar sio kitu kidogo, natakiwa nilipe kodi nyumbani, kwa hiyo nakuwa nashindwa.
Kwa hiyo una miaka 18.
Ndio.
Unalipa kodi ya nyumbani kwenu, yani ya unayokaa wewe na mama yako Mbeya, si ndio?
Ndio.
Wewe mwenyewe?
Nalipa mimi mwenyewe. Mamangu kwa sasa anaumwa, hafanyi kazi yoyote, yupo nyumbani.
Baba?
Babangu mimi sijawahi kuwa na mawasiliano naye, yani hata sikumbuki mara mwisho tuliwasiliana nini. Yupo lakini ni mtu ambaye hana msaada, yani sijui hata jinsi ya kumpata kwa sababu ameshanikana mara kadhaa. Kwa hiyo
Yani baba alikukataa, alisema wewe sio mtoto wake.
Ya, mara nyingi ndio.
Una miaka 18.
Na miaka 18.
Kuhusu shule?
Shule mimi nilivyomaliza form 4 sikuweza kupata credit za kwenda 5 na 6. Ilibidi nikasome pharmaceutical science. Sasa kwa uwezo wa mamangu ulivyo akashindwa kunipeleka. Kwa hiyo ikabidi mimi niingie mtaani kupambana ili waliopo nyuma yangu waendelee. Nilipata 3. Kombi hazikubalance zote, kwa hiyo sikuweza kwenda 5 na 6 za serikali.
Very interesting story. Na nikikumbuka kweli ni mdogo yani, I say, miaka 18 unalipa kodi ya nyumba, wewe ndo unajilisha, unafanya kila kitu peke yako.
Imenibidi kwa sababu ya kukosa msaada. Unajua kuna muda hata kama ukiwa mdogo inabidi uact juu ya umri wako ili maisha yaendelee kusonga.
Okay. Sawa. Sasa unaweza ukaniambia labda kwa sasa hivi mimi nikisema kwamba siwezi nikasema nitakumanage au siwezi kukumanage kwa sababu sielewi, lakini kwa sasa hivi nataka nikusupport for this time, yani muda huu.
Asante sana.
Muda huu unahisi unahitaji yani ni nini na nini ambavyo unahisi vimekwama sasa hivi yani?
Kwa sasa hivi mwenyewe natamani sana ufanye kwa ajili yangu, kwa sababu najiamini kwamba ukiweza ukanisaidia mimi nikaingia studio, nikarekodi wimbo, nikashoot, nikautoa na nikaupromote kupitia hiyo nyimbo, nitakuwa na uwezo wa kuingiza pesa zaidi, nitaweza kuinua familia yangu na nitaweza kutoka hapa nilipo.
Sawa. Sasa mimi hapa saizi kutokana na mambo ulioniambia, unatumia mtandao gani? M-Pesa?
Natumia HaloPesa.
Sasa ukitaja namba yako hapa sio kama watu watakusumbua sana?
Naweza pia kutaja lakini.
Uogopi watu kukusumbua?
Hapana, hawezi kunisumbua.
Okay, hauna namba ambayo haipatikani lakini ni ya kutumia pesa tu peke yake?
Hapana, labda ya mama.
Ya mama sasa sio watamsumbua mama. Ninachowahofia ni wewe kutaja namba yako hapa. Sasa fanya hivi.
Yeah.
Mimi usiku wa leo
Yeah.
nakutumia kiasi cha shilingi milioni 3.
Mungu wangu.
Umesikia?
Ndio, nakusikia.
Hiyo milioni 3 nitataka uende ukarekodi video, ukarekodi hizo nini, ukarekodi hizo nyimbo zako.
Sawa, asante sana, Mungu akubariki jamani.
Utaenda utarekodi hizo video zako, eti video nini, audio sijui. Ukirekodi nyimbo nakupa ukanirekodie nyimbo sita. Umesikia?
Ndio, nakusikia.
Ukanirekodie nyimbo sita. Ukirekodi hizo nyimbo uniletee nizisikilize. Kama zitakuwa ni nyimbo ambazo mimi nimezielewa, swala la video zote nakufanyia mimi, ila wewe tu nenda karekodi nyimbo ambazo watu watazisikiliza na watazipenda.
Sana, nimekuelewa. Asante sana, Mungu akubariki.
Sijui.
Asante sana, nimekuelewa.
Naomba unitumie hiyo namba yako DM hapa, nikishamaliza hapa wa hii live na kutumia pesa.
Mungu akubariki Chief, sijui hata nisemeje. Asante sana.
Na hizo nyimbo nitazitaka ndani ya wiki hili. Unatakiwa uende studio ukaanze kurekodi. Mimi Mungu kanibariki, kanipa platform, kanipa uwezo, kanipa kila kitu, mpaka pesa. Na mambo mengine mengi tutazungumza, na maswali mengi ya kukuuliza ambayo siwezi kukuuliza hapa face to
Sasa kama umebahatika kumsikiliza vizuri kabisa, utakuja kufahamu kwamba tunafahamu PIPIJOJO alijitambulishaga na miaka 16, lakini akaja kusema kwamba hata hilo jina la PIPIJOJO alipewa na Chief Godlove. Kuna wakati unaweza ukasema kwamba Chief Godlove ni mtu fulani hivi ambaye ni muongo muongo, lakini kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo PIPIJOJO alivitengeneza yeye mwenyewe. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaamini kwamba Chief Godlove ni mtu mbaya, maybe alimtapeli PIPIJOJO na vitu kama hivyo. Kumbe kuna mengi zaidi ambayo yako nyuma ya pazia ambayo tulikuwa hatuyajui, lakini kwenye hii interview alisema ukweli. Ukisikiliza, kama umesikiliza kwa makini kabisa, basi utakuwa umeelewa kile ambacho ameweza kuzungumza. Alizungumza ukweli wake kabisa, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika kabisa. Je, nini hasa ambacho hapo umeona PIPIJOJO alikuwa amekidanganya, lakini baadaye akakuja kubadilisha kwamba hakiko kama vile alivyokuwa amezungumza kwenye hii live ya TikTok? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.